Taarifa ya kifo cha Gardner G. Habash imewashtua wengi, hasa kutokana na umaarufu aliopata kupitia tasnia yake ya utangazaji. Inasema kwamba amefariki dunia leo asubuhi ya Aprili 20, 2024 katika hospitali ya taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete alipokuwa akipatiwa matibabu. Siku kadhaa nyuma kabla ya kifo chake, Gardner alifanya mahojiano na kipindi cha XXL cha Clouds FM na kusema kuwa alianza kujisikia vibaya Ijumaa ya Pasaka. Baadaye alipelekwa hospitali ambako aligundulika kuwa ana shinikizo la damu na kupelekea kulazwa katika taasisi ya moyo ya Jakaya Kikwete JKCI jijini Dar es Salaam. Gardner ambaye wengi waliipenda sauti yake hasa katika upande wa matangazo, ukiachilia mbali ladha aliyokuwa nayo katika utangazaji wake, ametangulia huku akiacha alama kunako tasnia hiyo ya utangazaji. Gardner pia atakumbukwa na wapenda burudani. Ukiwataja miamba waliochangia kuufikisha muziki wa kizazi kipya hapo ulipo sasa, jina la Gardner pia lipo. Sio tu kwa sababu alimuoa mkongwe wa Bongo Flava Lady Jaydee, la hasha, bali alikuwa ni miongoni mwa mameneja wazuri wa baadhi ya wasanii wa muziki wa kizazi kipya. Hiyo ilipelekea mpaka kufikia hatua ya kumiliki studio yenye jina la Jag Records, yeye na aliyekuwa mkewe Lady Jaydee, kwa ajili ya kuinua vipaji na kuendelea kuusapoti muziki wa Bongo Flava. Unakumbuka ngoma kama Usikatae ambayo iliimbwa na Lady Jaydee mwenyewe akiwashirikisha Mr. Blue, Madais, Dully Sykes na mwanadada aliyekwenda kwa jina la Doris kwa ajili ya kuhamasisha jamii kuwasaidia wasiojiweza. Ilifanyika ndani ya Jag Records na kusimamiwa na yeye Gardner mpaka ikawa kubwa. Ilifanya poa sana. Kwa upande huo huo, msanii kama Ismaili aliyetokea kwenye kundi la Washikaji pia atakuwa na kumbukumbu nzuri kwa Gardner. Ni miongoni mwa wasanii aliyepita Jag Records na kufanya wimbo uliopendwa mpaka hii leo wenye jina la Ninachotaka. Gardner ambaye ni baba mzazi wa msanii Karen alifunga ndoa na Lady Jaydee ambayo ilidumu kwa miaka 10 kabla hawajatengana na kila mmoja kuendelea na maisha yake. Gardner anayo mengi ya kumzungumzia, lakini hapa hatuwezi kuweka kila kitu, bali tunatoa pole kwa familia na wote waliofikwa na msiba huu mzito. Tunasema Bwana alitoa, Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.